Vipi watunguya za leo ni sato kurudishia mwili pole, na niko sehemu mahali imejificha, sitaki kuambia manake si mnajua lakini imekubaliwa, si tunafanya kazi. Sasa hapa niko na maji moto, unaona ndimu hii ndio starehe yangu sasa. Alafu niko na kakitu kangu hapa, machozi ya simba, machozi ya simba kabisa. Sasa tunataka kufanya maneno, tunataka tunasema kujiwachilia. Tusahau stress, tuinue mkono juu. Life is too short to be stressed. Kidogo tu, na hii kitu msikunywage hivyo dry. Hii ni sio poa. Yes, hii kitu inataka ndimu. Ndimu iko na potassium at least na balance nini heart muscles kidogo, isichoke sana. Pia inaongeza taste kwa hii kitu. Alafu maji moto unaidilute kidogo isikue makali sana. Maji moto bwana. Ndio Ugaliman anajiwachilia leo. Nataka munione vile mimi huwa ninalewa kidogo kidogo na adabu tena. Naye nilikuwa nimeshaweka kitu kwa gabion. Hii kitu unaweka gabion unakula poa asubuhi. Nimekula sambusa 6, maiboiro 8, tena na nikakula bakuli ya omena na ugali ya jana. Simuona vile hiyo gabion iko sawa. Maana pia shehe yuko hapa, shehe ndio ako hapa Happy Park, na shehe manake anawasalimia. Ako pale pembeni ameogopa. Pengine anaweza kuja shehe kuja waambie wa jamaa namna hii. Shehe mmewahi muona simu nyingi hapa Kenya. Yes, ndio huyo mzee shehe mwenyewe. Yeye ndio ananijali meza yangu hapa kabisa. Shehe, shukrani. Ukuwe na Jumamosi njema. Mimi patapatia wewe tip ya nguvu leo. Napatia nanga tip kama mjajua wa jamaa. Tena ya power. Iko Mose rafiki yangu hapa pia. Ngoja achukue simu atakuja kuwasalimia. Jana mlionaje ile vile nilicheza ile chakula ya jana, mifupa na crush. Unaona kukula vizuri na unaona ile mifupa vile mimi huwa na crush. Uwage nafanya mifupa zangu za meno zinakuwa ngumu sana, kama nafikiri mimi na Ayena tuna mifupa migumu kwenye meno zetu. Manake kama ingekuwa chuma inakuliwa naweza kukula, lakini ni vile hainanga utamu na mabati, because hizi zote naweza zicrush na hii meno yangu. Haya, Mose anakuja anataka kuwasalimia kidogo namna hii. Mose ni rafiki yangu wa kitambo sana, amekaa hapa ananyonya kichwa yake. Huyu ni Mose rafiki yangu sana. Yes. Safi Mose. Asante. Sasa leo nimeamua sitaki mambo mingi, leo ni kutulia. Saturday huaga niko na hii tabia. Kila Saturday ni lazima ninakunywaga machozi ya simba. Nimejiwekea hivyo katika maisha. Maisha ni kupeleka polepole na kuikula na adabu. Pombe sio mbaya. Pombe huaga imetulia. Si unaiona imetulia hapa. Mkunywaji ndio mbaya, manake ukitumia vibaya inakuzidi na kuweza kugeuza mafikirio yako na unakuwa nuisance to the community. Lakini ukikunywa kiwango kidogo inafurahisha moyo wako na kufanya unasisimuka. Yes. Na unasikia ukiwa relaxed. Lakini usizidishe. Si mnakumbuka tunasema too much of something is poisonous. Kiasi cha haja ni kizuri sana, lakini hapana zidisha. Hata chakula kile kingi zaidi kitakuharibikia. Chochote kile, hata iwe dawa, hata iwe ni zoezi, hata iwe hii kitu ya usiku hii mingi takuweka kaburi. Kula kidogo, tulia. Ah, my guy. Yes, I. Nafurahia, napenda nyinyi sana. Huwa mna support hii channel yangu. Yes. Ona vile mimi nakunywaga pombe na adabu. Ningependa hata wewe chapa chapa kitu yako na adabu. Alafu unajificha mahali ukiwa peke yako. Hii ndio.
Najua mmoja hapo anataka kusema ati mimi ni mchoyo. It is me time, me time. Ama yes. Leo nilikuwa tu nataka nini? Iko jamaa hapa ananichomeaga nyama, wacha kuja wasalimie. Kuja mzito.
Aya.
Mumuone pia. Yeye pale hata iname kidogo uonekane bwana uso.
Ni aje? Eh, vipi mtu wa
Si ndio Watingujas.
Watunguja mafans.
Mkikuja hapa Happy Park mtampata pale nyama choma jikoni.
Ehe.
Anakuibia mafuta topolea, anaweka kwa supu na anakupigia mzuri.
Hapo kweli.
Pilipili kwa ubare.
Hapo hapo.
Mila hapo kuja na demu mnajificha huku.
Kachemsha. Ka fry fry.
Na wanakuita aje baba?
Wananitanga Deno.
Yes, Deno mwenyewe ndio huyo.
The real Dennis.
Haya kabisa, Happy Park ulize tu Deno na chakula utapakuliwa vizuri.
Ehe. Kabisa manze.
Bila ubaguzi na bila bugdha.
Hapo hapo.
Asante. Deno.
Fiti fiti.
Haya, nitakuja kuona chakula after this tena.
Safi safi safi.
Nilikuwa nimeshakula omena na mayai 8 na sambusa 6.
Ehe. Sawa.
Wache siagike, nitaoda ingine.
Ugali ile yako iko.
Ugali si ndio? Wewe ndio unasimamia ugali, mimi nisimamie nyama eh?
Sawa.
Asante, asante. Unajua hii pombe ukichapa na adabu, hata ukienda nyumbani utaenda na adabu. Tafadhali usikunywe pombe alafu unaenda kusumbua mama na watoto kwa nyumba. Na tafadhali usikunywe pombe alafu unakataa kununua chakula kwa nyumba yako. Na tafadhali usiwahi kwenda kwa nyumba ukiwa mlevi na kuna pesa uliwacha. Unawakisha moto. Ah, baba yangu. Heri uache kukunywa pombe na familia kwanza ikule. Hizi zinakuwaga ni surplus. Pombe inakunywaga kwa sababu uko na surplus. Umeshajali familia yako kule nyuma. Sasa ile imebaki kidogo. Yes, naye bahati mbaya ukilewa, kienda pale nyumbani, usikorofishe mama, ingia tu direct kwa kitanda lala, mama ataelewa. Naye wewe mama, mzee akiwa amelewa na ameingia kwa nyumba pale, alala, analala, hataki maneno. Wacha alale, pombe itaisha kesho yake asubuhi, mfamie na maneno sasa. Kwa sababu kuriso naye kama wakati amesha najua kunywa oretwanga, inakuwa sasa tena ni mbaya, inaleta ugomvi na wakati mwingine ikaleta kifo katika jamii, na sio mzuri. Sio mzuri. Hii pombe ni kizuri, lakini ukikizidisha kiwango ambacho sio cha haja, kinauma zaidi ya nyoka ya sumu kali. Wanielewa? Leo ni Saturday. Wadau nawatakia kila laheri. Go slow in everything you're doing, be it food, alcohol, considering it's a weekend. Everybody would love a good treat. Just go slow on everything you are doing. And you will love it. You will sincerely love it. Today I'm just relaxing. I don't have more of issues. And thank you guys for subscribing for this channel and for support you've been giving me all along. Therefore, I have decided I'll also need to give back to you guys. So what basically I'll be doing, I'll be pin posting good comments so that everybody or every subscriber will see and subscribe your channel. I want us to grow together, both of us. Besides that, I understand some of my subscribers have got no channels and they have got no intention whatsoever to grow their channels for maybe financial gain. Therefore, I'll also make a plan is either to pay for their gym membership for free, or some of the times I'll be sending money direct to you via M-Pesa. And this plan, I think I'm going to start next week, so that every time I get my money from YouTube, 2 or 3 subscribers will also be working with some few coins. So I'll be putting my numbers so that you directly send me within a certain time frame your M-Pesa number, then I transfer a little bit of money to you. For those who are far away and cannot gain my gym subscription, free subscription here, and also those who have got no channels, either for financial gains.
But I would love both of us to benefit in this channel of mine. So clap for me if you think that is something good I have said today, that I will build both of us together. I think through that way, let's be a win-win situation, not building one person and the other person fails. No, I don't support that. I will want every subscriber of my channel to start gaining from me, either financially, emotionally, and any other way, good way. So that is the plan I'm planning, starting from next week. So probably when I'm getting my other sum on the other month, I'll be doing something to you guys. I know every time I'll be doing to every new people, every new persons, and we go forward and we build each other, right? Sasa sio iko poa? Nasema nataka kuanza kusupport nyinyi pia, mumenisupport na kuwa support, nataka kuwa support na pesa, na ninataka pia kuwa support na mazoezi for free, na pia nataka kuwa support kwa kugroisha channel zenyu za YouTube. Kwa hivyo basi nitakuwa mkiwa mna comment, nitakuwa nina pin post nyinyi pale kwa comment, mnakuwa the first to be seen, so that every member reading or watching my videos will also see you and subscribe to your channel. Wale wako mbali ambayo pengine hawawezi kugain kwa vitu kama gym zile nitapeana, tutafanya kitu ambayo inaitwa financial support. Like tutakuwa naweka namba zangu na unanitumia namba yako ya M-Pesa immediately, hapo kwa hapo unapata na una comment umepata. Hivyo nafikiria tutajijenga kwa hivyo. Na wale wako karibu Ongata Rongai mahali mji wangu, watakuwa hao masubscribers wanakuja kwa gym for free. Nitakuwa nachukua watu kama 10 first set, the other set 10 10, hivyo hivyo hadi mwaka uishe. Then every month tunaweza kufanya namna hii. Kuna kiasi cha pesa kidogo tunaweza nunulia mtu chakula, hata kuku. Unaona? Nitakuwa nasema leo kula kuku. Hivyo basi kama ni watu 10, ninakupatia pesa ambazo zinaweza kununua kuku mzima ukala na jamii yako kwa wakati huo. Sitakuwa salama. Na wale wengine pia channel zao wako nao pale wangependa kugrow, ningeweza kuwa nataka kuwa pin post ama nina share their videos katika community yangu ya channel ya YouTube ili waweze pia kugrow. Nafikiri tukifanya hivyo itakuwa mzuri, na hivyo ndivyo akili yangu inavyofikiria. Manake singependa na sipendi kufanya nyinyi wenyewe tu mnakuwa mnanisupport ili tu mimi mwenyewe kujiimarisha, na wewe pale auimariki kivyovyote vile. La sivyo haitakuwa vyema. Wacha tujengane, nijenge na mimi nakujenga. Na hivi kwamba nasema hii Monday next week Tuesday, ninafikiri tunaanza namna hiyo. Tutaanza kupin post mahali tutaweza, then the next month nafikiri nitaanza kutuma pesa fulani fulani kwa a set of 10 people this month, next month a set of 10 people. Si hivyo itakuwa nzuri? Kama unafikiri ninachokisema kina ni kizuri kweli na kinaonekana kitu kizuri, support hapo na nipe nguvu na nisupport na nipongeze, naye mimi huwa sirudi nyuma. Kwa kweli, kwa roho ya kutoa mimi hutoa. Nimetoka kwa familia ambayo sisi hutoa na sisi husaidiana. Baba na mama yangu wamekuwa namna hiyo, na ndiposa pia mimi nikaweza kuiga mtendo ama ile tabia ibuka. Kumbe hata Swahili ninaweza. Nilipata B Swahili kwenye shule ya upili. Ya Kiingereza naye nilipata A, alama ya A. I got a straight A. I was so good in English and I can express myself in a way that's impeccable that not any other person will believe. So my understanding and my talking of English is far much beyond your belief. And you see it, and I know you have felt it, right? Look at you. We, wacha niwaambie kitu moja. Wangapi walikuwa na watch kipindi ilikuwa inajiita Maria de Los Angeles na ni miaka gani? Je, mnakumbuka jamaa alikuwa anajiita
Radames Basanta of Okiria Gadabaiskanantin. Maria Okiria Alejandro, come here. I saw you with Okiria, and I swear I'll pull a trigger to you if you are fucking Seducing my woman.
Huyu jamaa alikuwa mkali sana, alikuwa anaitwa Mr. Radames Basanta.
Basanta.
Hiyo wakati nilikuwa darasa la 8 nikiwatch hicho kipindi. Ni cha kitambo. Ilikuwa kizuri kweli. Hapo ndivyo nilianza kupenda hata mambo ya mazoezi, na nikajua mtu akipiga mazoezi na kumsisimuko wa misuli katika jamii inakutambua. Alafu pia sauti na uwe na uhusiano mwema pale. Yes, ndio manake Maria de Los Angeles
of Radames Basanta of Okidia Godoba Escalante.
Imeshika, imeshika, imeshika yo. Kanatembea kweli na kasikia kwa damu. Nipeni muda nisikize. Naisikia inakuuma. Nasikia msisimuko. Ui. Wajamaa. Nani huyo namuona pale? Na naona wewe kweli Nipe mambo sasa kaka. Umekuwa kwa hii channel miaka ngapi ukiwa unanifuata kweli? Hebu nieleze. Mimi nanywa soda leo. Sawa, nawapenda wote. Tuonane Monday kwenye kipindi changu cha chakula, au sio? Leo ilikuwa nipitia tu na kuwagotea. Nyie watu wa nguvu, msipotee sana. Asante na Mwenyezi Mungu awabariki. Kunyweni mvinyo kwa adabu. Na wakati unapokunywa mvinyo tumia maji na make sure tumbo pia kina kitu umekula, usifanye tumbo wazi. Maanake ni makosa na kinaweza kukuletea shida ambazo sio nzuri. Najua nikikupoteza kwenye hii channel ni mbaya sana, maanake najua pia naenda hasara. Kinawapenda. Zingatia yale ninayosema leo. Asanteni. Muwe na Saturday nzuri.